Siasa. Mahakama ya Shanzu iliyoko katika kaunti ya Mombasa pale imekataa kuachilia huru washukiwa walionaswa kwa tuhuma za kuwatapeli wakazi wa Mombasa wakidai kuwa waganga mahiri. Hakimu Diana Mochache amesema kuwa uamuzi wa iwapo wataachiliwa kwa dhamana utasikizwa tarehe 19 baadaye mwezi huu. Francis Ontomwa anatupa simulizi ya mahakamani.
Mahakama ya Shanzu kwa mara nyingine ikawakaribisha jamaa waliokamatwa kuhusiana na njama ya kuwatapeli wa Kenya eneo la Bamburi Mombasa, wakidai kutumia nguvu za uganga kuwashika wezi wa gari. Hakimu wa mahakama ya Shanzu Diana Mochache aliamuru washukiwa hao kuendelea kuzuiliwa hadi wiki ijayo mahakama itakapoamua ikiwa wataachiliwa kwa dhamana au la. Washukiwa hawa Yasin Lokorobe, Ronald Ng'ang'a, Moses Wani Wanji, Musa Ongum, Elizabeth Sara Otebe na Mary Achieng, raia wa Uganda na Kenya, wamekanusha mashtaka ya kupanga njama ya kuwaibia wakazi. Wiki iliyopita ilibainika kupitia picha za CCTV kuwa washukiwa walipanga njama ya kufanya vioja hivyo ili kuwaadaa wananchi kuwa wangeweza kufanya miujiza. Nyoka aliyetumika kwenye sarakasi hiyo hata hivyo ameponea baada ya mahakama kuamuru shirika la wanyamapori kumpeleka katika hifadhi ya wanyama ya Shimba Hills. Wiki jana jamaa hao walitekeleza kioja ambapo wawili wao walitoa nguo hadharani ikidaiwa kuwa walikuwa wamenaswa na mganga baada ya kuiba gari. Mada kuhusiana na uchawi ni swala ambalo hutathminiwa kwa njia tofauti katika tamaduni za Kiafrika, lakini ni swala ambalo raundi hii limejipata katika mahakama ili kuweza kutathminiwa kisheria. Francis Ontomwa, KTN News, katika koti ya Shanzu, Mombasa.